Kawaida ndugu yangu.
Tumeshuhudia mchezo umemalizika na Yanga mmegawana pointi na Mbeya City. Kiufundi sababu ni nini hasa?
Kwanza nianze kwa majina, naitwa Mudi Yanga maarufu mzee wa Element. Yaani mchezo wa leo tumecheza Yanga mwenyewe kama unavyoshuhudia, tumecheza mchezo mzuri. Sema tu sometime kwenye mpira kunakuwa na matokeo matatu ambayo hata sisi mashabiki wa Yanga tunatambua. Unaweza ukaja hapa uwanjani ukashinda, ukatoa sare na ukafungwa. Ila performance ya timu yangu kiukweli kabisa, timu yangu imecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi sana ambazo sisi wenyewe tumeshindwa kuzitumia na kuweza kupata magoli. Mimi naamini tu kwamba leo tumekuja kukutana na timu bora Mbeya City. Yaani kwa sasa hivi Tanzania ukitoa Yanga, timu ambayo inaweza ikafuata kidogo kwa ubora, Mbeya City naiona iko kwenye performance nzuri sana. Ukiacha Yanga, timu ambayo inafuata kwa ubora, na hilo linajulikana kwa watu wa soka wote wanaona Mbeya City ni timu, sababu hata takwimu Mbeya City bado inaibeba, umeelewa? Ukiacha Yanga kwa kufunga magoli mengi, timu ya pili ambayo inafuata ni Azam, ya tatu ni Mbeya City kwa kufungwa magoli machache. Timu ambayo inafuata ni Yanga, ya pili unaweza kusema hata Mbeya City wameruhusu magoli kidogo sana, kutokana na hata Mbeya City wenyewe wamefungwa mchezo mmoja tu kwenye ligi. Kwa hiyo tumekutana na timu bora Mbeya City ambayo tumekuja kupambana nayo hapa na tumeweza kupata sare. Mimi naamini mwalimu ameona mapungufu yetu ambayo yameweza kujitokeza hapa uwanjani kwa kuweza kujipanga kwenye mchezo ambao unafuata wa Mtibwa Sugar. Mimi nawahisi mashabiki hao ni mashabiki wa upande wa pili ambao wanaweza kuzungumzia kwamba wanakaa na takwimu ambazo zimepita msimu ambao umeisha. Mimi naamini kwamba bado Yanga tunapambania ubingwa. Siwezi kusema Yanga bingwa wakati michezo bado takriban 16, umeelewa? Ila naamini kwa timu yangu jinsi ilivyo, mimi kwangu naweka Yanga Afrika tunaweza tukachukua bingwa. Msimu ambao umepita na msimu huu vitu viwili tofauti. Ni kweli msimu ambao ulikuwa umepita sisi tuliongoza kwa pointi, lakini tulikuwa nyuma kwa viporo. Wenzetu walikuwa na viporo takriban viporo 4, 5 ambavyo wao walikuja kujazia tu na kuweza kuongoza ligi pale juu, tofauti na sasa. Hapa napozungumzia mpaka sasa hivi wote tumecheza, nadhani sisi tunaongoza kwa michezo, tumecheza mchezo mpaka sasa hivi wa 14 kasikosei. Wenzetu wamecheza michezo 13. Umeelewa? Kwa hiyo kesho watakapokuja kucheza wao watakuwa wanaongoza kwa mchezo, ila naamini kwamba tutakuwa tuko kwenye michezo sawa na pointi bado tutakuwa tunaongoza sisi. Kwa hiyo huu sio msimu wa mwaka jana ambao umepita kwamba sisi tuliongoza kwa michezo, wao wakaja kujazia michezo yao na kuweza kukaa juu pale. Ligi bado ngumu, naamini hivyo, ila kwa timu yangu jinsi ninavyoiona, hata kwa performance ambayo imeonyesha hapa uwanjani hapa, huwezi kufananisha na timu yoyote Tanzania kwa sasa hivi. Mimi naamini tutaendelea kuokota pointi tatu, pointi tatu kwa timu ambazo zinakuja na kuja kutawaza mabingwa msimu huu. Yanga ni takriban hii mechi sijui tunakuja kutoa sare ni zaidi ya mechi 10 hapa kati. Sisi tunashinda, tunachukua tu pointi tatu, pointi tatu. Kwa hiyo kwa mapungufu ya kutokana na mechi ya leo tumetengeneza nafasi ambazo mimi naamini mwalimu kitu kikubwa sana ameona. Sababu siwezi kuzungumzia kwamba tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuscore wakati Yanga ni mechi takriban hii ya 9 au ya 10. Sisi tunashinda kuchukua pointi tatu, pointi tatu tu. Siwezi kuzungumzia mapungufu ya leo ambayo zimetengeneza nafasi chache na washambuliaji wameshindwa kututumia. Mimi naamini game ilikuwa tafu na tumevuna hichi ambacho tumekipanda hapa. Mambo mengine yote mwalimu ameyaona.
Mchezo.
Ya dakika 90 zimekuja kuamua, tumepata pointi moja. Ndivyo mchezo wa soka unavyokuwa. Kwa hiyo tumestahili kile ambacho tumekipanda kwa leo.